Kizaazaa kilizuka eneo la Athi River, kaunti ya Machakos baada ya viongozi wa muungano ya wafanyikazi wa kampuni za kutengeneza nguo kuvamia kampuni moja eneo hilo wakidai kujua hatma ya wafanyikazi wanaodaiwa kunyanyaswa na mwajiri wao. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano huo Joel Chebii, maafisa hao walitaka kufahamu ni kwa nini kiwanda hicho cha EPZ kiliwasimamisha kazi zaidi ya wafanyakazi 2000 bila kuwalipa marupurupu yao. Mvutano huo uliwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati baada ya Chebii kudaiwa kuingia kwa nguvu kwenye kiwanda hicho, huku Chebii akieleza kuwepo kwa maafisa wa polisi kiwandani humo ili kufurahisha wafanyikazi kinyume cha sheria.
Tusiwa Kichinese, lugha ambayo huwezi elewa, na hiyo ni kinyume pia cha sheria. Kwa hivyo sisi kama wafanyikazi, na sheria inaturuhusu pia wafanyikazi pia kuwa na union, na wakati tumedemand union, wafanyikazi wamedemand union, wanakatazwa kuwa na union.
Katika hii kampuni kuna mateso mengi ambayo watu wanapitia. Mtu akiomba ruhusa kama ni mgonjwa, sick leave, akirudi halipwi, inakuwa ni kama absent. Na sometimes pia anaweza kuja kama daktari amempa off duty ya 3 days, akapewa suspension tena akarudi nyumbani. Alafu masaa ambayo tunaingia kazi tunafanya extra hours na wametoa overtime, hakuna overtime. So napata kwamba wamama wengi wanafanya hapo kwa hii kiwanda ni wazazi, wana watoto wachanga. Mtu anarudi saa 3 kwake saa 4.
Kuanzia leo mpaka kesho, lazima mambo yenu yakwishe. Nimeita watu wa leba watakuja hapa kesho, maana wamedharau nyinyi. Mukikubali mutakwisha. Munakubali hiyo?